Tegemea kupata wimbo kutoka kwa Diamond Platnumz akishirikiana na DULLY SYKES. Na hii ni habari ambayo tayari imeshawekwa wazi na Diamond mwenyewe kupitia peji yake ya Instagram. Na ndio pia Dully amefanya interview kupitia kipindi cha The Switch akathibitisha kwamba kuna collab inakuja kati yake na Diamond Platnumz. Hii itakuwa ni kwa mara ya pili wanakutana baada ya kukutana kwa mara ya kwanza kwenye ngoma ya Utamu ambapo alikuwepo Diamond, Ommy Dimpoz pamoja na DULLY SYKES. Sasa kwenye Insta story ya Diamond Platnumz ameweka video hizi ambazo zinamuonyesha hapa akiwa anafanya rehearsal kwa ajili ya kujiandaa na show yake ya huko Zanzibar ambayo nadhani inafanyika siku chache tu kutoka leo hii. Na hapa Dully inaonekana alikuwa pia kwenye sehemu hii ya rehearsal akimsupport Diamond, akimpigia hizo drums na nini, lakini mwishoni pia utaona kuna hiyo video ambayo inaonyesha sasa wakiwa studio wana record wimbo huo ambao wameshirikiana, na inaonekana wimbo huu umerekodiwa muda mrefu kidogo, kwa sababu hapa kwenye video baada ya kutazama hizi ambazo nitakuachia hapa mwishoni pia utamuona Rayvanny ambaye kwa sasa tunafahamu hayuko tena WCB, lakini pia kuna kina Mbosso na wasanii wengine ambao bado wapo WCB kwa sasa.
I say bad man no free, Prince DULLY SYKES aka Baby D. Wao wananunua mimi napewaga free. Nipo mwendo kasi chuma chakatisha street kwenye beat ya LOG, kolabo na Chibudi.
So hizo ni videos ambazo Diamond Platnumz ameziweka kupitia page yake ya Instagram kwenye Insta story, akionyesha namna ambavyo pengine ilikuwa siku wana record huo wimbo, lakini pia kuwaweka tayari mashabiki zake wa huko Zanzibar kufuatia show ambayo anakwenda kuifanya siku chache zinazokuja. Hapa alikuwa akifanya mazoezi ama rehearsal kwa ajili ya kujiandaa, na unaona hapo muziki ulikuwa unapigwa live kabisa. Kwa hiyo itakuwa ni live band ambayo itahusika zaidi na sio tena masuala ya playback, au sio? Anyway, tusubiri hicho ambacho amekiandaa Diamond na DULLY SYKES, kwa sababu unaelewa hawa Dully ni legendary kwenye muziki, Diamond ni kama mdogo wake. Kwa hiyo kukutana na wote tunafahamu kwenye masuala ya kutengeneza muziki mzuri uwezo wao ukoje, basi tegemea kitu fulani kikubwa sana. Nadhani pia hata wewe utakuwa na matarajio yako hapo kwenye sehemu ya comments. Ila kama uko Zanzibar pia umejipangaje ama umejiandaje na show hii ya Diamond Platnumz? Nitaenjoy kusoma comment yako hapo chini. Make sure una subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.